Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kutafuta nafasi ya kwenda kombe la dunia ambao tumetoka kuushuhudia basi ni mchezo ambao umeikutanisha taifa la Niger dhidi ya Zambia, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa kundi E na umeweza kumalizika kwa timu ya taifa Niger kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Zambia, ambapo tunakwenda kuangalia mchezo huu kwa sababu nyota wa klabu ya soka ya Simba Clatous Chama aliweza kupata wasaa wa kucheza mchezo huu ambao timu yake iliweza kupoteza, naye Mwamba Lusaka aliweza kuanza fahamu. Niger ndio waliokuwa wa kwanza kupata bao, ambapo tunashuhudia katika kipindi cha kwanza Niger waliweza kutoka wakiwa wanaongoza mabao 2-0, ambapo bao lao la kwanza lilipatikana dakika ya 6 kupitia kwa Amadou Moutari akipokea pasi safi iliyopigwa na Bubakari Gumei, lakini katika dakika 28 Bubakari Gumei akaweza kuiandikia timu ya taifa ya Niger bao la pili mara baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa Isa Jibrila, na tunashuhudia mpaka half time Niger walikuwa wakiongoza mabao 2-0, lakini katika kipindi cha pili Patson Daka, mchezaji wa Zambia anayecheza Leicester City, dakika ya 50 aliweza kuiandikia timu ya taifa ya Zambia bao la kufutia machozi, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipinga chake, basi timu ya chama Zambia imeweza kupoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya Niger. Fahamu kwa sasa tunashuhudia timu ya taifa ya Zambia kunako msimamo wa kundi E, wao wapo katika nafasi ya pili, ambapo tunashuhudia kinara wa kundi hilo ni Morocco ambaye amecheza na Tanzania mchezo mmoja tu, na katika mchezo wake huu ameweza kushinda mabao 2-0. Kwa hiyo tunashuhudia Morocco yupo katika kilele cha msimamo akiwa na alama 3, lakini nafasi ya pili ni Zambia ambaye Zambia yeye amecheza mechi mbili akiwa na alama 3, yupo katika nafasi ya pili, na nafasi ya tatu ni Niger ambaye amecheza michezo miwili akiwa na alama 3, na Tanzania wapo katika nafasi ya nne wakiwa wamecheza michezo miwili wana alama 3, huku Congo Republic akiwa amecheza mchezo mmoja ameweza kupoteza mchezo huu, basi yeye ana alama 0. Kumbukwe Tanzania katika ratiba ya mechi zijazo, basi tunashuhudia yeye atakuwa na kibarua kizito kucheza dhidi ya Zambia na dhidi ya Congo Republic. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine kuelekea katika miezi ijayo ya kombe la dunia kwa ajili ya mechi za kufuzu, basi Tanzania itakutana na Congo Republic sambamba na Zambia. Kwa hiyo ni muda wa Tanzania sambamba na Zambia kuweza kuzichanga karata zao vizuri ili kuweza kufuzu hatua ya mchujo kabla ya kwenda kombe la dunia mwaka 2026. Hebu anaenda eneo la comment kwa upande wako, kitendo cha Chama kuweza kuaminiwa kuanza katika mchezo ambao Zambia wameweza kupoteza dhidi ya Niger. Kama una familia ya michezo, wewe unajivunia vipi? Kwa sababu ni mchezaji anayetokea katika ligi ya Tanzania na kuweza kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania katika taifa lake. Nenda eneo la comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.